Hapa ulikuwa unaenda wapi?
KADUSKO anadhani yeye ni nani? Yaani atusumbue kama baada ya kwa hii shule. Sasa hivi amemaliza shule, bado anaendelea kutusumbua.
Ombacha kuninyima kazi manake mi napitia shida mingi. Bwanangu aliaga dunia akaniacha na watoto wa 10 na mimi ndio napaswa kuwalea. I made it. Huo principal akiingia kwa hiyo ofisi atapigwa na botwa.
Ameenda
Results zimeshaenda.
Zimeenda. Na kwanza amechukua za wanafunzi wote.
Results.
Sasa nikwambie nakukujia. Hii Nairobi nitakutafuta, utajua mimi ni nani. Kijana, can you wake up? Where are the results?
Hey, hey, mwalimu!
Results ziko wapi? Where are the results, kijana?
Mwalimu, sha principal. Mwalimu, how did you find me mwalimu?
Kijana, sitaki maswali. Nataka results zenye uliiba, nitakutandika.
Mwalimu, usinitandike tafadhali, acha niamuke unitandikie kitanda badala unitandike.
Where are the results?
Mwalimu, results ziko hapo chini ya kitanda mwalimu.
Unataka niname nizilete? Kijana, nitakutwanga, leta hizo results.
Acha nikuje nikuchukulie teacher. Mwalimu, unaweza niekelea hivyo?
Ulikuwa unadhani sitakupata.
Ndio, mwalimu ndio hizi.
Na hizi results utaiziona.
Mwalimu tafadhali please chukua za students wengine zenye niliiba. Niachie tu zangu.
Haya, kwanza zako zinararua.
Mwalimu zirarue. Teacher usizirarue please. I really need them. Mwalimu acha kurarua mwalimu. Rua mwalimu. Acha kurarua.
Wacha kunishika.
Mwalimu no. Mwalimu acha kurarua no mwalimu. Wacha mwalimu, acha wacha. Wacha kurarua. Mwalimu wacha. Wacha kurarua mwalimu. Teacher hapana, teacher usirarue. Mwalimu teacher acha kurarua teacher. Rua hiyo ni maisha yangu teacher usirarue. Mwalimu teacher usirarue tafadhali mwalimu. Teacher mwalimu. Teacher usirarue teacher no. No mwalimu teacher. Kumbe nilikuanga naota. Hii ni ujinga hapa hivi. Naotaje na principal na venye namchukia? Ah, afadhali ningeota na girlfriend yangu. Mbona naotaje na principal? Am I in love with him? Pepo ya mapenzi shindwe. Usijaribu kuniunganisha na mwanaume. Shindwe pepo. Afadhali hata ningeota na landlord. Naota na principal na venye namchukia. Ama ni ukweli alikuanga huku. Wewe acha ni confirm kama hizo results bado ziko chini ya kitanda. We, naweza kuwa hizi ndoto zingine zinakuanga za ukweli huku.
Unasikia? So after kukunyima results, uliona ukuje uziibe.
Yes mwalimu. Ni venye huko nje maisha ni ngumu teacher. And I really need those results ndio nipate kazi mwalimu. Aki nimechoka kusukuma mkokoteni.
Young man, najua una expect nipigie polisi wakuje wakushike juu wewe ni mwizi.
Mwalimu usipigie polisi, aki usipigie polisi. I'm very sorry.
Siwapigi.
Awapigi, thank you mwalimu. That means umeniforgive. Then teacher, nipatie.
Lakini I'm letting you go.
Thank you teacher.
Na kuachilia uende.
Nipatie results basi.
Na sikupei results. Na nataka uende huko nje uendelee kuteseka.
Mwalimu,
Unasikia?
siendi kuteseka. Siendi kuteseka and I'm going to come back for those results. Labda leo nimejaribu kuziiba nikashindwa, but I'm going to come back for them. Nitaziiba tena teacher. Umefanya makosa kuniachilia.
Sasa mbona venye nilipata KADUSKO akiiba results siku ya kwanza nilimwachilia? Ningekuwa najua alikuwa serious akiniambia atakuja kuiba results tena, ningemuitia tu polisi ashikwe hiyo siku. Sasa nitamtoa wapi? Wiki moja imeshaisha na wale watu nilituma waende wamtafute hawajampata. Yes, Madam Secretary. Ati amekujia nini? Amekujia results zake. Okay, tell him to come in. Mwambie akuje. Okay, thank you.
Sasa huyu ni student mgani amekujia results zake saa hizi? Na Kadusko aliiba hizo results hapa kwa hii ofisi. Sasa nitamwambia nini? I'm confused.
Hizi results zikapotea, sijui venye Kenya naweza fanya venye niliiba results za wanafunzi wengi. Na hata zinisaidii. Nafaa kutafuta wenyewe wakuje niwauzie. Na nilipost Facebook nikaandika mtu yote mwenye alisomea Jembeni Secondary School anitext kwa sababu niko na result zao. Hakuna mwenye amenitext mwenye tulifanya naye KCSE. Kwani hawahitaji hizi results? Hai, hapana, lazima watake hizi lazima niuze, hizi ni pesa. Ni nani? Ni nani oi? Huyu ni nani sasa anabisha mlango na ongei? Na venye ni asubuhi, ai, sikuwa na expect mgeni sahi. Ama principal ametumana. Hii, wacha nifiche hizi results we. Ah, sweetheart. Kumbe ni wewe. Ah, sweetheart, aki mimi hata nilikuwa najiambia utairudi huku kwangu after what I did to you. Give me a hug, sweetheart. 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 Yaani surely nafanya nakuja kukuhug nikiwa na bidii unanipita tu hivyo kama baraka. Sweetheart, come and give me a hug.
Yes, come in.
Ah, Mr. Principal.
Ah, kijana.
Yes.
Hey, I was not expecting you. How are you doing? Have a seat.
I'm fine, thank you, mwalimu.
Have a seat. What a surprise.
Yes.
Unaendelea aje?
Naendelea poa mwalimu.
Na siku hizi naona umekuwa mwanaume.
Mwalimu, kwani kitambo nilikuwa mwanamke?
Ah, simaanishi hivyo, ni venye nywele imekuwa na kijana. Wanaume huku nje wanafanya kazi ya kulea watoto, wewe unalea nywele.
Mwalimu, ni hali ya maisha.
Oh. Na my secretary has just told me that umekujia results zako. Is that true?
Aha. Ndio mwalimu, lakini kuna kitu inanisumbua.
Nini inakusumbua?
Unakumbuka Kadusko?
Kadusko. Kadusko huyu kijana anauza nini hapa raunda?
We, Kadusko. Sasa alinipigia simu akaniambia aliiba result zote za kila mtu mwenye alifanya KCSE 2017. Ni ukweli mwalimu?
Ni ukweli Kelvin aliziiba.
Hapo sasa ndio maana alipata courage ya kunipigia simu na akaniambia nimtafutie 50K nimpatie, anipatie results zangu.
Ai, yaani Kadusko already ameanza kuuzia students wenzake hizo results. Na huyu kijana unajua nikimshika nitamuua. Nitamuua. You know students are supposed to be given the results for free. Juu ni mali yenu.
Umeongea ukweli mwalimu. That is the reason why nimekuja. Juu wenyewe hiyo pesa Kadusko anataka mimi sina. Sasa nimekuja juu wewe ndio ulikuwa tupatie hizo results na hauna, nimekuja unisaidie 50K nipatie Kadusko anipatie results zangu.
Kijana, unasema nikikupatia 50K utaonana na Kadusko?
Lazima nipatane naye juu wenyewe nahitaji hizo results.
Kijana, unajua venye umeongea, in fact umenifungua akili. And now I have a plan vile naweza shika Kadusko nimweke ndani. And I'm very sure the plan will work.
Sweetheart, surely mbona unanipita hivyo na venye nimekumiss? Amka hata unikumbatie mpenzi.
Wacha kunishika, unanishika unanishikia nini wewe?
Baby, ni nini mbaya kwani? Kwani nimekufanyia nini?
Unaniuliza nimekufanya nini as if you don't know what you did. Sasa uliniambia utanipeleka out au kunipeleka. Nimeshinda nikikupigia simu haushiki.
Baby, lakini sisi nili apologize. Si nilikwambia I'm sorry.
Mimi sitaki hizo pole zako.
Sasa unataka nini?
Nataka to break up.
Tunataka to break up. Tunataka to break up baby. Uko serious?
Uko serious?
Unatakaje to break up na my success iko karibu kufika? Very soon naomoka.
Hiyo nini nakufanya uomoke?
Ai, nipatie dakika moja nikuonyeshe vitu hapa. Right, just give me 1 minute, eh? Mimi nakwambia ile ujanja la kuanga nayo, acha nikwambie hizi pesa lazima tutatengeneza. Acha nikuonyeshe. Angalia hapa. Dhahabu, dhahabu.
Hizi makaratasi ndio unasema ni dhahabu.
Hizi si makaratasi, hizi ni pesa. Hizi very soon zitakuwa pesa. Hizi ni results za wale students nilikuwa nasoma nao 2017.
Ulitoa wapi results zao?
Si nilienda shule nilikuwa nasomea nikaziba.
What?
Nilienda nikaziba.
Ukaiba hizi papers?
Si ndio, kwani shida iko wapi? Huwa prince niona mimi ananibeba ufala. So hizi results na plan kuuzia students nilikuwa nasoma nao. Because Isa bado sijafika kwa the sweet sweet point.
Hey, that's a good business idea.
So sikiza vizuri eh.
Continue.
Kwa hiyo shule kuna more than 10 students walipata B plus and above. Sasa nikiuzia kila student 50K 50K 50K, student wa 10. Hebu piga hiyo hesabu pia wewe. 50K times 10
Aya, 500K.
500K. Nimeomoka ama sijaomoka?
Umeomoka babe.
Sema na nguvu majirani wasikie.
Babe. Baby umeomoka, hata nimechange mind to break up tena.
Atu break up tena.
Nimeona uko smart. I to break up.
Umechange mind. Babe, usichange mind peke yake. Unafaa pia uende nyumbani ukachange hizi nguo zako because kuna kaharufu fulani nasikia kakitoka ndani kwa hizi nguo zako. When did you last take a shower?
Ni nini kusumbua wewe? Umenikosea na bado unanitusi, unakuanga aje?
Shame on you.
Mwalimu, hiyo plan uko nayo ya kushika KADUSCO ni gani?
Iko hivi kijana, nitakupatia hiyo 50,000 upigie KADUSCO umwambie umepata hizo pesa tayari. Na unataka kupatia results zako, mpatane kesho. Umpatie hizo pesa kupatie results.
Haina shida mwalimu. Wacha niende nijitayarishe.
But kijana, lazima tena na nyinyi na wewe mali unakutana na KADUSCO kesho ndio nijifiche nishike huyo kijana. Huyo kijana unajua amenitesa sana. Huyo kijana amenisumbua na in fact mpigie saizi, nataka nisikie anasema aje.
Sahi sahi.
Mpigie sahi sahi.
Lakini mwalimu, nikikupeleka kwenye KADUSCO wako, utanipea pesa ngapi?
Mission ikikuwa successful I'll give you 15,000.
15,000.
Yeah, nitakupatia 15,000. Mpigie sahi sahi.
Sahi sahi tu. Sahi sahi tu.
Mpigie alafu weke loudspeaker.
Lazima.
Mbona unanitusi?
Baby, pole, baby usiende, baby usiende pole, lakini nini sijakutusi kwa kupenda kwangu, ni venye mdomo yangu imeslide.
Unanitusi na umenikosea mimi hata nimeenda.
Aki, I'm sorry. Please, pole, please forgive, sorry. Hiyo ni simu yako inalia?
Ah, hiyo si yangu iliangi hivyo.
Oh, ni yangu. Baby, you can't believe it. Ni customer results.
Shika kabla simu ikatike.
Hello.
Ah, poa sana bro. Nilikuwa nataka tupatane kesho, shapata ile 50K.
Ushapata hiyo pesa?
Eh.
Lakini sasa bro, niko na breaking news. Pesa bei ya hizo results imeshapanda. Sasa siuzi 50,000, nauza 70,000.
Ai bro, mbona umepatisha bei?
Sasa unajua vitu zinapandanga. Na sasa venye tunakaa kaa, bei inaweza ongezeka. Unaweza pata ukinipigia simu next time nitakuuzia 100,000. So chaguo ni lako. Unataka kununua ikiwa 70,000 ama hiyo 100,000?
Haina shida bro.
Hiyo bei iko sawa?
Iko tu sawa.
Sasa brother, ina noma, nitakupigia simu kesho nikwambie pale tutapatana.
Sawa fiti.
Sawa sawa.
Poa.
Baby, umesikia? 70,000. Ay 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 ay.
70K tumeomoka.
Tumeomoka. Ay, ay, ay.
Woo, I'm a millionaire.
With a poor husband, with a poor baby, acha nikwambie, nikipata hizi pesa kitu ya kwanza na kununulia kichwa mpya. Hii wig lazima nibadilishe.
Unanunulia kichwa mpya.
Alafu makucha lazima nikuweke zile za high class.
Na makucha.
Unasikia? Zile
Nimeomoka. Zinaitwa acrylic. Hizo.
hizo acrylics, lazima nikuweke acrylics.
Kesho tunaenda date.
Kesho tu ni date kesho. Kesho baby, kenye nafanya naenda kudeliver hizi results.
Sawa.
Alafu nipate hizi 70,000 nikupeleke date. Ai! Kesho ndio ile siku.
No, unajua huyu kijana bado anafikiria ati anaweza toroka na pesa yangu. Hizo pesa ataenda nazo. Na kasa fanya hivi kijana. Kesho akikwambia mali mnapatana, unipigie uniambie ndo nikuje na pesa. Sawa?
Sawa mwalimu. Sawa mwalimu.
Have a nice time kijana.
Thank you, thank you.
Make sure you call me, akikwambia uniambie, sawa?
I will.
Nitakuja kumshika. Kesho is my lucky day. Huyo KADUSCO kesho niko na wewe.